Klabu ya soka ya Yanga imetangaza rasmi kuachana na kaimu katibu mkuu wa klabu hiyo Omari Kaaya, ambaye ameitumikia klabu ya Yanga kwa muda mrefu zaidi.
Kwamba Omari ni mtu ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu katika klabu ya Yanga katika upande wa masoko, na baadaye Omari amekuwa kikaimu katika klabu ya Yanga.
Na pia Omari Kaaya akapata nafasi na yeye akazungumza kwa ufupi, lakini utakuja kukisikia kwa undani zaidi.
Nilipokea kwa mara ya kwanza nikianza na aliyekuwa mwenyekiti wetu wa zamani Bwana Yusuf Manji na kamati yake ya utendaji.
Karibu sana na ujiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mimi ni Johnny Martin kutokea hapa Voice Kitaa TV. Sasa Yanga imetangaza rasmi kumtema ama kuachana na kaimu katibu mkuu wa klabu hiyo ya Yanga, namzungumzia Omari Kaaya ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu na kikosi hicho cha Jangwani. Sasa Fredrick Mwakalebela amezungumza kwa undani zaidi kuhusiana na hiki ama kuhusiana na taarifa ya Omari Kaaya kuondoka ndani ya klabu ya Yanga. Fredrick, hebu tuambie ni kipi ama ni jambo lipi ambalo limetokea na kupelekea kwamba Omari Kaaya sasa anaondoka ndani ya klabu ya Yanga, au tuambie kubwa zaidi ni lipi labda?
Ya kikubwa ambacho ningependa tukizungumze leo ni jambo moja tu kubwa, na kama kutakuwa kuna mengine atakayojitokeza basi tutaweza kuzungumza baada ya kuwa tumefanya press conference. Lakini ninachotaka nikizungumze ni kuhusiana na ndugu yetu Bwana Omari Kaaya ambaye alikuwa ni kaimu katibu mkuu wa klabu ya Young Africa ambaye mkataba wake umekwisha, na Omari alituandikia barua kama kamati ya utendaji kuomba kwamba asiongezewe mkataba, ana majukumu mengine ambayo angependa kuyafanya. Kwa hiyo ningependa nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru kwamba Omari ni mtu ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu katika klabu ya Yanga katika upande wa masoko, na baadaye Omari amekuwa kikaimu katika klabu ya Yanga kwa kipindi hichi kilichopita, na wengi mnafahamu kwamba kuna changamoto nyingi sana za uongozi ambao kama mlivyoona kwamba baadaye uongozi ulikuwa umeondoka wote na akabakia Mr. Omari, na pia changamoto ya kifedha kwamba hali ya uchumi wa klabu ya Yanga haikuwa shwari kama ambavyo tulikuwa mnaona, lakini Omari amepambana sana kwa kiasi kikubwa na hata klabu yetu ikaweza kushika nafasi ya pili, na sasa tunavyozungumza ni kwamba klabu yetu hii inakwenda kwenye klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo hizi ni juhudi za yeye kama kiongozi wa secretariat ambazo tumeziona. Kwa hiyo tukaona kwamba si busara kwa sisi kutokumwaga rasmi ndugu yetu Omari, kwamba na tunaamini kabisa kwamba uwezo anao, bado ni kijana na nguvu na ataweza kufanya kazi katika sehemu nyingine yoyote. Kwa sisi kama klabu na wanachama, washabiki na wapenzi, tunasema kwamba tumepoteza mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa katika klabu, lakini kwa maadamu kwamba ni mshabiki na ni mpenzi wa klabu yetu ya Yanga, tutazidi kumuomba busara zake za kuweza kutusaidia, na tumeongea naye kwa kirefu kwamba sasa hivi sisi ni wageni, kwa kuna mambo mengi ya msingi ambayo tutakuwa tunataka kuyapata kutoka kwake. Kwa hiyo asisite kuweza kutusaidia na kutusikiliza pale ambapo kwamba panastahili. Lakini pia ningeweza kutoa wito kwa wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kwamba sisi tumewawakilisha kwa niaba yenu kuweza kumshukuru na kumwaga rasmi ndugu yetu Bwana Omari ambaye ametumikia klabu ya Yanga kama upande wa masoko, kama mkuu wa kitengo na pia kama kaimu katibu mkuu. Kwa hiyo na sisi tunamtakia kila laheri katika shughuli zake ambazo amezipanga kuzifanya, na naamini zitakuwa zina mafanikio, na pia kumwomba Bwana Omari wakati wote ambapo tunaona kwamba tunakuhitaji basi usisite kuweza kutusaidia. Kwa hiyo ilikuwa ni kubwa ambayo ningependa kuweza kulizungumza katika siku ya leo.
Haya, baada ya Fredrick Mwakalebela, Omari Kaaya, kaimu katibu mkuu wa klabu ya Yanga, ambaye kwa mujibu wa Fredrick amesema kwamba amemaliza mkataba ndani ya klabu ya Yanga, alipata nafasi ya kuweza kushukuru ama kutoa neno la shukrani kwa kikosi cha Yanga na uongozi mzima, lakini pia wapenzi pamoja na mashabiki. Hii ilikuwa ni sehemu ya shukrani za Omari Kaaya.
Napenda kutumia nafasi hii au fursa hii kusema neno la shukrani kwa wanayanga wote. Nikianza kwa wadau, Na maana wanachama, mashabiki, sponsors wetu, makampuni na watu wengine ambao walikuwa mstari wa mbele kutusaidia kama klabu na kutufikisha hapa tulipofika. Na shukrani kwa viongozi ambao niliwakuta na waliotangulia kabla yetu, kwa sababu haya mambo tunarisishana, anatoka huyu anakuja huyu, na unapopata sehemu na maana kuna mwingine alianzisha jambo unakuja kuendelea. Kwa hiyo nitawashukuru wale ambao walinipokea kwa mara ya kwanza, nikianza na aliyekuwa mwenyekiti wetu wa zamani Bwana Yusuf Manji na kamati yake ya utendaji, technical bench kwa ujumla, nikirudi hususani kwa wachezaji na secretariat ambao nilikuwa nimeshirikiana nao kipindi chote hicho, na baadhi ya makatibu waliotangulia kabla yangu, na wale ambao nimepigana nao kwa zaidi, kwa sababu niko muda mrefu kidogo, lakini nitashukuru zaidi wachezaji ambao tumeweza kushirikiana kama familia, kama kaka na wadogo zake msimu huu uliopita, kwa sababu ndio kuna changamoto kubwa kushinda miaka mingine iliyopita ya nyuma, kuanza kwenye swala la uendeshaji wa klabu na mambo mengine. Kwa hiyo tumefika hapa, sawa, halikuwa lengo kama tulivyokuwa tukiongea hapo awali wakati tunaanza hizi kampeni za kuchangia, ingawa wengine walitukana sana kwamba timu sio bakuli, sio hivi, lakini hatimaye naamini kwamba wale ambao wana upeo wameona matunda yake kwamba tumefikia hatua mpaka tumekuwa na kubwa kuliko. Lakini origin yake ilianza kwenye kama tuchangie milioni, tuchangie timu yetu. Wengine walikuja wakasaidia, wengine hawakuja, lakini ni challenge za uendeshaji wa club. Lakini napenda kutoa shukrani kwa yoyote yule aliyetoa cha kwake kwa ajili ya klabu ya Yanga, wachezaji waliojitoa kwa hali na mali kuhakikisha klabu yetu inafika hapa ilipo, na wenzangu kama wafanyakazi ambao nikimaanisha secretariat na kamati ya utendaji iliyopita na hata hii mpya, kwa sababu wameingia madarakani, nimepata muda pia kushauriana nao, kujadiliana nao na kufanya kazi nao kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani kwa ujumla kwa watu wote ambao nimeshirikiana nao kwa namna moja au nyingine, waandishi wa habari kwa ujumla, nyewe wengine marafiki zangu, tumejuana kutokana na swala hili la klabu. Watu kama Azam Media nadhani ni watu ambao waliniunga mkono sana kwenye swala zima la kuchangia, kwa sababu unapoona mtu anakupa taasisi yake au platform yake kwa zaidi ya miezi miwili kwamba changia Yanga, changia Yanga, si jambo jema, au si jambo la kusema kwamba okay, si jambo sema sio jema, nisema ni jambo jema, sio jambo la kutokutoa shukrani, kwa sababu ilikuwa ni changamoto pia kipindi kile kwamba kumshawishi mtu aweze kutoa hela yake kwa ajili ya kusaidia klabu, na Azam walikuwa mstari wa mbele kwa miezi takribani mitatu kuweza kusupport ile kampeni mpaka tukaja kujibadilisha baadaye, nikatumia wachezaji na technical bench akiwepo mwalimu wetu Mwenye Zahera ambaye alikuja na morali nzuri ambayo ilisaidia. Baadaye tukakutana na mheshimiwa kama Mheshimiwa Mavunde, tukaangalia jinsi gani ya kumodify ili hii kampeni iende vizuri, ambayo ikaja kwenye hii kubwa kuliko, na naamini mengi yanaendelea. Kama sasa hivi tunaelekea kwenye kukusanya kijiji, wiki ya mwananchi. Yote haya ni muendelezo ya yale ambayo yalianza, na natumia fursa hii pia kuomba wanayanga tutoe support kwa viongozi wapya, kwa sababu wote tuko kwa ajili ya timu yetu ya kujenga timu ya Yanga, na ni wakati husika watu kuendelea kujitoa, kwa sababu hii michango ilifanyika sawa, lakini muendelezo bado upo. Klabu inaingia kwenye mchezo wa kimataifa, inaelekea kwenye kuanza ligi, kwa hiyo mambo mengi yatahitajika kusaidiana kwa ajili ya kuboresha klabu yetu na kufika kwenye malengo. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuweka vizuri. Kuna asubuhi kumekuwa na maneno mengi yakiandikwa kwenye mitandao ambayo si sahihi. Naona. Kwa hiyo ni nafasi husika pia ya kuweka vizuri kwamba hatujamalizana na uongozi husika katika matatizo au katika migogoro au kufukuzana. Ni kitu ambacho nilikiomba mwenyewe kwa ridhaa yangu na niliwaambia muda mrefu tu kwamba mkataba wangu ukifika siku fulani unakwisha, nitaomba kwa heshima na taazima kuto kuongeza mkataba huo, lakini tutaendelea kusaidiana kwa sababu wote tupo kwa ajili ya kujenga timu ya Yanga. Nipo, wakinihitaji nitapatikana, tutasaidiana tujenge timu yetu. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea zaidi ya kuwashukuru wana Yanga wote, wadau wote ambao nimeshirikiana nao kuanzia waandishi wa habari mpaka wanachama na washabiki, na tuendelee kushirikiana hivi kuendelea kuijenga timu yetu ya Yanga.
Oh yes, asante Omar Kaya, lakini pia asante Fredrick Mwakalebela. Na hivyo ndivyo ambavyo imekuwa na taarifa ambazo zilikuwepo kuhusiana na Omar Kaya kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia nafasi yake ama kazi ambayo alikuwa akiifanya kwenye nafasi hiyo. Kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba atakaimu Dismas Teni ambaye ni ofisa habari wa klabu ya Yanga atakuwa akishikilia nafasi hiyo kwa muda. Wakati huo Yanga tayari wameshatangaza nafasi za kazi ama nafasi za ajira. Kwa hiyo baada ya hapo basi watamweka mtu ambaye atasimama kama katibu mkuu ndani ya klabu ya Yanga. Maoni yako ni yapi? Niandikie maoni yako na mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia.
Baki na sisi na usubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mimi ni Johnny Martin, wakati mwingine tena.